Majina anaitwa Elisha Matias Gilidai, ni mkurugenzi wa Kipaji Spark. Leo tulikuwa na Kipaji Spark Creative Tour Training ambao tulikuwa tumeleta wale watoto ambao walikuwa ni washindi kwa upande wa Meru Got Talent. Hivyo sasa tulikuwa tumewaleta hapa CAC kwa ajili ya kupata mafunzo, kujifunza na kupata experience, real experience kwenye masuala ya mziki lakini pia na sanaa kwa ujumla. Hivyo wameenjoy sana, wamepata hiyo tour, wamejifunza, wamefanya tutorials, wamejifunza mambo mengi sana, na hichi kitu ni kitu ambacho ni kizuri sana na wamefurahi sana, na tunategemea kufanya zaidi na zaidi. Ni jambo ambalo ni zuri sana kwa watoto na linawatengenezea we can call it confidence, wanaendelea kupata ujasiri na kuwatengenezea mazingira ambayo wanajiona kwamba hicho kipaji chao kinathaminiwa sana. Kwa hiyo ni washauri wazazi, walezi na walimu, lakini pia na shule au na taasisi ambazo zinahusika na kusupport watoto vipaji vyao, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba watoto wanapata nafasi ya kufika sehemu kama hizi, lakini pia wanapata mafunzo kama haya ambayo yanawajenga na kuleta mabadiliko katika maisha yao ya sanaa.
My name is Ilham and I'm from Silverleaf Academy School. Today we came here to CAC, Culture Arts Center. We learned about different things. We learned about how to sing and how to dance. And we also came in here to check up on how the past people used their instruments in different ways, like asking for help or if there is a funeral. Thank you.
Kwa majina naitwa Haruna Masudi, ni mwalimu toka shule ya Diamond Pre Primary School. Tupo hapa leo kuungana na Kipaji Spark Study Tour ambayo inahusisha wanafunzi kutoka shule za msingi na sekondari katika wilaya ya Arumeru. Wanafunzi na walimu tumeungana leo hapa kuwasapoti vijana wetu vipaji vilivyoonyesha katika Got Talent zilizopita. Leo wamekuja kufanya practical kuangalia zana za muziki, wamekuja kuangalia njia gani za kutengeneza muziki na wamepitishwa katika art gala mbalimbali katika chuo hiki cha Makumira, especially katika college ya CAC Cultural Art Center. Nachopenda kuwashauri walimu na wazazi wenzangu kuwa watoto wa sasa ni wapo katika kizazi cha sayansi na teknolojia. Mambo mengi saizi yapo katika vipaji, na vipaji vyao tuvitukuze na tuviendeleze. Maana hata serikali nayo imelitambua hilo, imeanzisha somo la Arts and Sport. Kwa hiyo nilikuwa tuwatembeze katika vitu kama hivi, wafahamu ni jinsi gani ya kuendana na karne ya 21. Tusiwanyime watoto kuonyesha vipaji vyao, tuwasupport vipaji wanavyovionyesha ili waweze kufikia malengo yao. Asante.
Kwa majina naitwa Maureen Laban kutoka katika shule sekondari Ngongongare, ipo karibu na National Park. Tumekuja CAC, tumejifunza kuimba, kucheza, tumejifunza vitu vingi sana.
Hello guys, bana, kwa majina naitwa Hemedi Abdalla au kwa jina la kisanii naitwa Mzuri Boy. Leo tulikuwa na tukio muhimu kuhusu Kipaji Spark Creative Tour, na leo tumekuja kuungana na vijana wetu wadogo zetu kwenye masuala ya vipaji. Mimi nilikuwa kati ya mwalimu ambao nilikuwa nikiwaangalia especially kwenye swala la dance, na kiukweli watoto wamebarikiwa kipaji sana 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 sana, na ilikuwa ni siku nzuri sana kwa kujoin na wao na kushare experience mbalimbali mimi na wao. Kitu ambacho ningependa kuwashauri wazazi pamoja na wanafunzi pia na watoto mbalimbali ni kwamba talenti, tuishi na talenti zetu, tusitegemee tu elimu, maana kuna maisha pia baada ya elimu. So tutegemee pia na talenti zetu, talenti pia inalipa. So hicho tu ndo nikiweza kuwashauri wazazi na wanafunzi, usimkanye mwanao, usimkataze kufanya talenti yake.
Kwa majina anaitwa Zaki Ibrahim. Tumefurahi sana leo kupata wanafunzi kutoka Kipaji Spark ambao tumeweza kuwaonyesha mazingira ambao sisi kama kaka zao tunaweza kujifunza, lakini pia kupata experience ya muziki kutoka katika institute ya MTI. Kitu kikubwa ambacho tumejifunza au tumewafundisha wadogo zetu ni namna mazingira ya muziki wa kisasa lakini pia na utamaduni unavyoenziwa au kutengenezwa na baadhi ya instrument pamoja na teknolojia ambavyo inasaidia katika kutengeneza muziki huo. So kitu kikubwa ambacho mimi pia nimejifunza kutoka kwa watoto ni kwamba Tunatakiwa tuandae huo msingi wa kuwatengeneza wanamuziki au wasanii, watu wa sanaa wakiwa katika umri mdogo, pale ambapo tunaweza kupata watu bora zaidi ambao wakafanya sanaa yetu ikaweza kukua, lakini ikawa nzuri zaidi.